Akitoa taarifa ya hali ya dawa za kulevya nchini kwa mwaka 2022, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama amesema bangi bado inaendelea kutumika zaidi nchini licha ya serikali kuweka mikakati ya udhibiti.
Mwaka 2022 serikali ilifanikiwa kuteketeza hekari 179 za mashamba ya bangi na tani 20.58 za bangi kama dawa za kulevya ziliweza kukamatwa na kuteketezwa kwa mwaka huo. Aidha, hivi karibuni kumeibuka, na hapa nitaweka msisitizo kidogo ndugu zangu, kumeibuka tabia ya kuchanganya bangi yenye kiasi kikubwa cha kilevi kwenye vyakula kama vile biskuti, asali, juice, majani ya chai na wakati mwingine hata keki. Tukiangalia taarifa ya dunia ya dawa za kulevya ya mwaka 2022, utaona kuwa asilimia 40 ya nchi zenye matumizi makubwa ya bangi zinakumbwa na idadi kubwa ya wagonjwa na magonjwa ya afya ya akili pamoja na uhalifu, uvunjifu wa amani, vyote vimeonekana kwa kiasi kikubwa katika mataifa hayo.
Aidha, Waziri Mhagama amesema serikali itaendelea kuwasaka na kuwachukulia hatua kali za kisheria wale wote wanaojihusisha na vitendo vya uuzaji na matumizi ya dawa za kulevya.
Nihitimishe kwa kutoa rai kwa wananchi wote wanaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya ikiwemo kilimo cha bangi, mirungi, kuacha mara moja. Serikali itahakikisha kwamba wale wote wanaojihusisha na vitendo hivyo viovu watatafutwa mahali popote walipo na kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Hata hivyo, taarifa hiyo imeeleza kuwa jumla ya warahibu wa dawa za kulevya 871 wamenufaika na tiba ya dawa za kulevya, huku serikali ikiwa tayari imeandaa mwongozo wa utoaji wa elimu juu ya tatizo la dawa za kulevya.
Serikali imefanikiwa kwa sasa kuandaa mwongozo maalum wa utoaji wa elimu juu ya tatizo la dawa za kulevya hapa nchini, na lengo ni kuhakikisha jamii inapata elimu sahihi juu ya tatizo hili, lakini vile vile tiba kwa waraibu wale ambao wameshaingia kwenye matumizi ya dawa hizi za kulevya inaendelea kutolewa, ambapo kwa mwaka 2022 jumla ya waraibu 871 na 10 walinufaika na tiba hiyo hapa hapa ndani ya nchi.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.